Zakayo must go. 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 Zakayo must go.
Yuaja Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa. Yuaja Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje.
Bwana ni mwema. Ndugu wapenzi watazamaji wa channel ya The Final Warning TV, ni siku nyingine tena Bwana anatupatia nafasi ya kujifunza tafakari fupi ya neno la Mungu katika siku hii ya leo. Nipende kuwakaribisha wote ndugu watazamaji na wale ambao mnatusikiliza moja kwa moja, wale ambao ni wasikilizaji wetu wa mara kwa mara, lakini wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii ya The Final Warning TV, leo tena kuna tafakari ambayo Bwana ameruhusu tuitafakari katika jioni ya leo, na pasipo kupoteza muda, hebu tuanze katika kitabu cha Isaya sura ya 24. Kitabu cha Isaya sura ya 24, nitasoma mstari wake ule wa kwanza, mstari wa kwanza, lakini nitaruka baadhi ya mafungu, lakini nikupendekezee mpendwa, hii sura utaisoma yote kulingana na kile ambacho pia tutakitafakari katika wakati huu. Isaya 24 mstari wa kwanza anasema, tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Fungu la tatu anasema, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Fungu la nne anasema, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Fungu la sita anasema, ndiyo sababu lahana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Kitabu cha Isaya sura ya 24 kinaelezea matukio mengi ambayo yataenda kufunga historia ya ulimwengu, lakini kinataja pia kile ambacho ni mzizi wa taabu, machafuko na vita na huzuni nyingi ambayo ipo ulimwenguni leo. Na mpendwa, kama ambavyo umeona baadhi ya matangazo na vitu ambavyo vinaonesha hali halisi ya ulimwengu katika siku hizi za mwisho. Na tunapoelezea baadhi ya matukio ambayo yanatokea katika ulimwengu wetu, nini ambacho tunajifunza nini katika somo hapo? Hebu mpendo, twende katika kitabu cha Marko sura yake ya 4. Marko sura ya 4 tasoma mstari wa 33 na mstari wake wa 34. Anasema 33, kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kulisikia. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Tutasoma hata Mathayo ile 13 na mstari wa 34, anasema hivi. Anasema Akawaambia mfano mwingine, fungu la 34. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno. Kwa hiyo Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi na makutano kwa mifano. Nini hiki ambacho kinaelezwa kwamba ni mifano? Leo tunaweza kusema matukio yale ambayo yanatokea ulimwenguni lakini yanayoonesha utimizaji wa unabii wa Biblia. Yesu alikuwa akiwafundisha watu kwa vielelezo ambavyo vilikuwa vikionekana. Hebu tusome tu hapo kitabu hicho cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Utasoma kwenye sura ile ya 5, Christ's Object Lesson. Anasema hivi, kwenye sura ya 5 Yesu alielezea mfano wa punje ya haradali. Hebu tuone hapa Yesu alipokuwa akifundisha. Anasema Yesu alipokuwa anatoa mfano huu, mmea wa haradali ulikuwa unaonekana karibu na mbali, ukiwa umejiinua juu zaidi na majani ya ngano, huku majani yake yakitikiswa kidogo kidogo na upepo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anatoa mfano hata huo wa punje ya haradali ulikuwa unaonekana. Kwa hiyo wasikilizaji wake walimuelewa vizuri ya kwamba nini Yesu anachokizungumzia hapa, kwa sababu alizungumza kwa mifano, yani kwa vielelezo ambavyo vilikuwa vinaonekana. Sasa leo tutaenda kuona hata matukio yanayotokea ulimwenguni nini yanaashiria kitu gani. Tunashuhudia machafuko, tunashuhudia migomo, tunashuhudia vurugu zikitokea za watu kupinga serikali. Unaona hata hicho kinachoendelea katika nchi ya Kenya jirani hapo. Lakini si nchi ya Kenya tu, tunashuhudia vurugu nyingi zikiendelea kutokea ulimwenguni, maandamano ya fujo yakiendelea kutokea katika ulimwengu wetu. Kwa hiyo tutaona kwamba hiki kitu ambacho kinaendelea hata katika nchi za jirani hapo kama unavyoona kwamba ni kitu gani hasa kindicho nyuma yake, ndicho ambacho tunaenda kukiangalia. Lakini pia nia ya Yesu ilikuwa ni nini? Kuwafundisha wanafunzi wake kwa mifano ili wapate kuelewa vizuri, na ndivyo ambavyo tumeambiwa kwenye kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa, Testimonies for the Church, ile sura yake ya volume ya 6 na ukurasa wa 61, ya kwamba matukio ambayo yanapita tusiyaache bila kuyagusa, kwa sababu kwa kutumia vielelezo vya matukio, na leo tutaona kitu ambacho Mungu anataka kwa kuruhusu matukio mbalimbali yatokee katika ulimwengu wetu. Hebu twende kitabu cha Testimonies for the Church, kitabu hicho kinachoitwa Shuhuda kwa Kanisa, volume ya 9 ile kwenye ukurasa wa 11 aya ya kwanza na ya pili. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Utimizaji wa haraka haraka wa alama za nyakati utangaza kwamba kuja kwa Kristo kupo karibu sana. Siku tunazoishi ni za muhimu, lakini ni za hatari. Roho wa Mungu anaondolewa taratibu, lakini kwa uhakika. Mapigo na hukumu zinaendelea kumwagwa kwa wasiojali rehema za Mungu. Majanga katika nchi kavu na baharini, machafuko katika jamii, tahadhari za vita, yote hayo yanazidi kutokea. Yanaelezea ujio wa matukio makubwa zaidi. Mawakala wa ovu wanaunganisha nguvu zao na kusonga mbele, wakijiimarisha kwa ajili ya mgogoro mkubwa na wa mwisho. Mabadiliko makubwa yatatokea hivi punde katika ulimwengu wetu, na matukio ya mwisho yatafuata haraka haraka. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza kwamba tunaishi katika nyakati za hatari, lakini ni za muhimu. Roho wa Mungu anaondolewa ulimwenguni, na hii uthibitisho kwamba Roho wa Mungu anaondolewa, ndiyo maana unaona machafuko, vita, mauaji na vurugu za kila namna. Hayo yote tunaambiwa ya kwamba yanatangaza kwamba kuja kwa Kristo kupo karibu sana. Kuja kwa Kristo kupo karibu sana. Ndiyo maana hizo vurugu ambazo zinaendelea, yote hayo yanatangaza kwamba umwisho upo karibu, lakini marejeo ya Kristo yamekaribia sana. Hebu tuone Kitabu kingine cha Shuhuda, kitabu kingine cha Wafalme na Manabii. Wafalme na Manabii utasoma kwenye ile sura ya 22 ama ukurasa wake wa 277 aya ya kwanza kwa vitabu vile vya Kiingereza Prophets and Kings. Anasema wakati upo karibu ambapo kutakuwa na huzuni katika ulimwengu kiasi kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuondoa huzuni hiyo. Roho wa Mungu anaondolewa. Majanga katika bahari na nchi kavu yanafuatana moja baada ya jingine. Ni kiasi gani mara kwa mara tunasikia kutokea kwa matetemeko na vimbunga, uharibifu unaosababishwa na moto na mafuriko, ikiwa ni pamoja na kuharibiwa kwa mali na kuangamizwa kwa maisha ya watu. Majanga haya yanaonekana kusababishwa na nguvu za asili isiyoweza kuzuiliwa na watu, lakini ndani ya majanga hayo lengo la Mungu liweze kujulikana. Majanga hayo ni miongoni mwa mawakala wa Mungu ambayo kwayo Mungu anatafuta kuwaamsha wanaume na wanawake wapate kujua hatari iliyo mbele yao. Kumbe Mungu anaruhusu vurugu hizo ambazo zinatokea, machafuko ambayo yanatokea, mafuriko yasiyo ya kawaida mengi ambayo tumeshuhudia, mioto ya kuripuka, tunaoshuhudia masoko yakiwa yanaungua, tunashuhudia misitu ikiwa inawaka moto, tunashuhudia mashamba ya mazao yakiwa yanawaka moto, tunashuhudia mashule yakiwa yanaungua kwa mioto ambayo haijulikani imetoka wapi. Matukio hayo yote yanatangaza ya kwamba kuja kwa Kristo kumekaribia, lakini kupitia matukio hayo, kupitia hayo Mungu anataka kuwaamsha wanaume na wanawake wapate kujua hatari iliyo mbele yao. Sikiliza mpendwa, Mungu anaporuhusu hayo yote, maana kuna wengine ambao hawapendi hawaoni umuhimu wa matukio ambayo yanaendelea ulimwenguni. Matukio haya yanapaswa kutuonesha kwamba ni kitu gani hapa Mungu anataka kuzungumza na sisi. Ndio maana tumeona katika hicho kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, lakini pia kinaitwa kwa jina lingine wanakiita Lulu za Uzima. Kama msikilizaji wewe unacho hicho kitabu kinaitwa Lulu za Uzima, ndicho hicho kitabu kinaitwa Christ's Object Lesson. Kwenye sura ile ambayo tumesoma, sura ya 5, tumeona Yesu alipokuwa akifundisha, hata mfano ule wa punje ya haradali, mti ulikuwa ukionekana. Kwa hiyo leo pia tunapoelezea kwamba kuja kwa Kristo kumekaribia, matukio yanaonekana. Tunaona vurugu, wewe mwenyewe ni shuhuda, unaona vurugu zinazotokea hata nchi ya jirani hiyo ya Kenya. Leo ni siku ya ngapi sijui, ni vurugu, machafuko, maandamano yasiyokwisha. Hebu twende kitabu kingine hicho kitabu hicho cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo lile la 9 ukurasa wa 11 aya ya 3, anasema hivi: Hari ya mambo ulimwenguni inaonyesha kwamba tupo kwenye kipindi cha shida. Magazeti ya kila siku yamejazwa dalili za vita ya kutisha iliyo mbele yetu. Unyang'anyi wa waziwazi unafanyika mara kwa mara. Migomo imekuwa jambo la kawaida. Migomo imekuwa jambo la kawaida. Hebu msikilizaji, angalia jinsi Mungu anavyotupenda. Yaani unaona utimizwaji wa neno la Mungu katika uhalisia wake. Leo tunashuhudia migomo ikiendelea mingi kabisa. Hebu sikiliza mpendwa.
Mazungumzo baina ya wafanyabiashara na serikali yakiendelea kuhusu kusitishwa kwa mgomo wa kuuza bidhaa unaoendelea katika baadhi ya mikoa nchini. Mikoa mingine mipya ambayo haikuwa katika mgomo ya wafanyabiashara wake nao wameonekana kufunga maduka yao. Wakati huu naungana na Kakuru Msimu kutoka Mbeya kwa ajili ya kutueleza hali ilivyo huko Mbeya. Karibu Kakuru, tuelezee taswira ya Mbeya leo.
Naam, asante sana Halima Shibuge, kama ulivyoeleza kwenye utangulizi, leo ni siku ya pili mgomo ukiwa umebamba rasmi katika maeneo haya ya jiji la Mbeya.
Tufahamishe hali ilivyo huko Mtwara hii leo.
Na ni kweli hali ya wafanyabiashara leo hii hapa mjini Mtwara katika manispaa ya Mtwara Mikindani wamedhamiria kufunga maduka yao. Huu ni mgomo ambao umekuwa ukiendelea
La Oloitoktok, Kajiado Kusini wameapa kuendelea na mgomo hadi pale ambapo matakwa yao yatakapotimizwa. Wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kitaifa Edwin Kosolo, wameapa kuendeleza mgomo kila wiki hadi ambapo serikali itakapokubali wawe na majadiliano ya jinsi watakavyoongezewa mshahara, huku wakihoji kwamba mshahara wanayopata ni kidogo na hawawezi kukimu mahitaji yao ya kila siku.
Mtazamaji, tukisalia tu kwenye suala hilo la mgomo wa madaktari, je, madaktari wametimiza au wamepuuza agizo la koti katika kaunti zingine? Mwanahabari wetu Lois Ongoi yuko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, na anaungana nasi mbashara kwa muktasari. Naam Lois, tueleze hali iko vipi kule kaunti ya Uasin Gishu, haswa kule Eldoret?
Asante sana mwenzangu Nuru. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba ni siku ya kwanza ya mgomo ambao unatarajiwa kuendelea sehemu zote nchini.
Migomo hiyo ambayo umeona, migomo ya madaktari, migomo ya wafanyabiashara, migomo ya walimu, migomo leo tunashuhudia migomo, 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 migomo. Hii hayo yote tunaambiwa ya kwamba ulimwenguni tunaishi katika nyakati, kwenye kipindi cha shida. Magazeti leo, kila ukifungua gazeti utaona watu fulani wamechinjwa huku. Kuna vita Ukraine, kuna vita Urusi, kuna vita Israel, kuna vita Kongo, kuna vita Libya. Ulimwengu umejaa vurugu na fujo. Hayo yote yanatangaza ya kwamba kuja kwa Kristo kupo karibu sana. Lakini pia hayo yote ni mawakala kuwaamsha wanaume na wanawake kujua hatari ambayo iko mbele yao. Sikia, anaendelea kusema hivi: wizi na uuaji unafanywa na kila mkono. Watu wenye mapepo wanachukua uhai wanaume, wanawake na watoto wadogo. Watu wamejawa na uovu wa kila aina ya uovu inatawala. Tunaambiwa kabisa kuna wizi na uuaji. Tunashuhudia mauaji ya kila namna, wizi na upolaji, mpaka na vikundi viko hivyo wanajiita panyarodi. Yote hayo yanaonesha ya kwamba tunaelekea kwenye mgogoro mkubwa ambao uko mbele yetu, mkubwa zaidi kama ambavyo tumesoma. Lakini hayo yote yanatutangazia kwamba kuja kwa Kristo kupo karibu sana. Tutaona mpendwa, wito ambao Mungu anatuita katika nyakati hizi tunapoyaona hayo matukio. Watu wa Mungu leo tunafanya nini kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu? Tunaona katika kitabu cha Ministry of Healing, kitabu hiki cha huduma ya uponyaji. Leo tutaona kabisa matukio haya na machafuko na vurugu ambazo zinatokea, na wengine wanapoona mataifa yakifanya vurugu hivyo watasema hapana, nchi yetu ni ya amani. Tumesoma katika kitabu cha Isaya hiyo sura ya 24. Ulimwengu huu wote utaingizwa katika machafuko, isipokuwa tu Mungu anaendelea kushikilia katika wakati huu. Mungu anaendelea kushikilia majanga yanavyoendelea kutokea, ili watu wa Mungu, wa Israeli, watiwe muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Usisahau katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 7 na mstari wa 1 mpaka wa 4. Mungu amefunua mpango pale ya kwamba anaendelea kushikilia pepo nne za duniani ili vita isiendelee inapo ivume, lakini bado anaendelea kuruhusu amani iendelee kutawala hata kidogo tu ndani ya watu wake, wajiandae kwa ajili ya changamoto kubwa ambayo iko mbele yao. Lakini watu wa Mungu, Mungu anaporuhusu matukio hayo, hebu twende kitabu cha Pambano Kuu mpendwa, tuone jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu Kristo aliwafunulia migogoro ambayo iko mbele yao, aliwafunulia vita ambayo iko mbele yao, lakini wanafunzi wa Yesu walikutwa hawako tayari. Pambano Kuu sura ya 37. Wewe ambaye unayo Pambano Kuu za aina nyingine, nimekuwa nikiwaonesha ile ambayo ninaitumia, picha hiyo ambayo unaiona, Pambano Kuu ambayo ninaitumia kila siku. Kwa wewe ambaye unayo nyingine, ukiachana na Tumaini Kuu mpendwa, Tumaini Kuu unaweza ukaichoma kiberiti tu, hiyo haifai, tafuta Pambano Kuu. Sikiliza kitabu hiko cha Pambano Kuu, ukurasa wa 492, The Great Controversy, page 594. Sikia, anasema hivi: Kabla ya kusulubiwa kwake Mwokozi aliwaeleza wanafunzi wake kwamba atauawa na kufufuka tena kutoka kaburini. Na malaika walikuwepo kwa ajili ya kuyakaza maneno katika akili na ndani ya mioyo. Lakini wanafunzi walikuwa tu wakitafuta ukombozi wa muda kutoka kwenye mamlaka ya Warumi. Kwa hiyo hawakuweza kustahimili wazo kwamba yeye aliyekuwa kiini cha matumaini yao yote angeweza kukabiliwa na kifo cha aibu. Maneno ambayo alipaswa kuyakumbuka yaliondolewa kutoka katika akili zao, na wakati muda wa majaribu ulipokuja, uliwakuta hawakujiandaa. Kifo cha Kristo kiliharibu matumaini yao yote, kana kwamba hakuwa ametangulia kuwaonya. Hali kadhalika mambo yanayokuja mbele yetu yamefunuliwa mbele yetu kwa wazi kabisa katika unabii, kama yalivyofunuliwa kwa wanafunzi kwa maneno ya Kristo. Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa rehema na kazi ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu vimeelezwa wazi, lakini watu wengi sana hawazijui kweli hizi muhimu kuliko kama zisingefunuliwa kamwe. Shetani anavizia kudaka kila wazo ambalo lingewafanya kuwa wenye busara kwa ajili ya kuokolewa. Na hivyo wakati wa taabu utawakuta wako tayari. Sikia, wanafunzi wa Kristo, Kristo alikuwa akiwafunulia kila siku. Alikuwa akiwaambia, imenipasa kwenda Yerusalemu, mwana wa Adamu atasalitiwa mikononi mwa maadui zake na atauawa, na kisha siku ya tatu atafufuka. Lakini wanafunzi walizani kwamba Yesu anawatania. Walifanya tu wasielewe kwa sababu hawakutaka Kristo afe. Walikuwa wanawaza kukombolewa kutoka katika utumwa wa Kirumi, lakini hawakuwaza kukombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. Na hivyo waliendelea kupuuza maneno ya Kristo, waliendelea kupuuza maneno ambayo Kristo aliwaeleza kwa ajili ya kuandaa katika jaribu. Na mwisho walikutwa hawakujiandaa na wote walikimbia. Hata wakati alipokuwa akiwaambia Yuda ndiye anayenisaliti, wanafunzi walijifanya kama hawasikii, walifanya kama hawajaelewa, maana walimwamini Yuda. Na hivyo ndivyo ilivyo leo, matukio ambayo yanaonesha kwamba rehema ya wanadamu inakaribia kufungwa. Rehema kwa wanadamu wote, rehema kwa kanisa la Mungu Israeli, kanisa la Waadventista wa Sabato inakaribia kufungwa. Lakini matukio haya hayana umuhimu kwa watu wengi, kana kwamba yasingefunuliwa kamwe. Na jaribu litakapokuja wakati wa taabu, utawakuta wengi wakiwa hawakujiandaa. Hebu twende kitabu kingine hapo mpendwa, unaweza ukaona hali halisi ya namna ambavyo tunaelekea kwenye wakati mgumu, wakati wa shida, wakati wa majaribu makali. Mungu anatumia ujumbe, anatumia wajumbe wake kufunua haya yote, lakini wengi wanapuuzia. Wengi ndiyo kwanza wanaishia kutukana wengine. Ministry of Healing, twende tukasome hapo. Tunaishi katikati ya mlipuko na wa uhalifu, mahali ambapo watu wanaomcha Mungu wamejawa na mshangao. Udhalimu unaoendelea ni zaidi ya uwezo wa mwanadamu kuweza kuelezea. Kila siku inafunua machafuko ya kisiasa, rushwa na ufisadi. Kila siku inatuletea kumbukumbu ya machafuko na uvunjaji wa sheria, taabu za wanadamu, mateso na maangamizo ya maisha ya wanadamu. Kila siku inadhihirisha, kila siku inatuletea kumbukumbu ya machafuko na uvunjaji wa sheria, taabu za wanadamu, mateso na maangamizo ya maisha ya wanadamu. Kila siku inadhihirisha ongezeko la kupungua kwa akili za watu, mauaji na kujiua. Ni nani anayeweza kutilia mashaka kwamba mawakala wa shetani wapo kazini ndani ya wanadamu ili kuharibu akili za watu na kuchafua na kuangamiza mwili?
Ni nani anayeweza kutilia shaka kwamba shetani yuko kazini sasa kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuharibu akili za watu, kwa ajili ya tunajua kabisa shetani anajua muda wake unakwisha. Muda wake unakwenda kuelekea mwisho. Anajua kabisa tunakwenda kwenye mstari wa mwisho, ukingoni kabisa, ambapo uvumilivu wa Mungu hautaendelea. Sikia kwenye kitabu cha Christ's Object Lesson, kitabu hiko cha vielelezo vya mafundisho ya Kristo, anasema maneno yafuatayo: wakati huu ambapo uovu unazidi kutawala, tunaweza kujua kwamba mgogoro mkubwa upo karibu. Wakati uvunjaji wa sheria ya Mungu unapofanywa kuwa wa dunia nzima, wakati watu wa Mungu watakapoteswa na wanadamu wenzao, Bwana ataingilia kati. Kwa hiyo shetani anajua kabisa ya kwamba tunakwenda kwenye mstari ambao Mungu hatavumilia tena. Mungu hataendelea kukaa na kuendelea kuvumilia. Shetani anajua kikomo cha pambano kati ya wema na uovu, kati ya ubaya na kati ya uongo na ukweli linaelekea mwisho. Pambano ambalo tumekuwa tukijifunza, pambano kuu kati ya Kristo na shetani linaelekea mwisho. Anajua hilo, na ndiyo maana anafanya juhudi zake maradufu kwa ajili ya kuharibu akili za wanadamu, ili pambano litakalo kuja mbele yao liwakute wakiwa hawako tayari. Yeye ndiye mwanzilishi wa vurugu za kisiasa tunashuhudia leo mpaka mabungeni, wabunge wakipigana. Mpendwa, angalia, ndicho ambacho kinatokea katika ulimwengu wetu, vurugu na fujo. Matukio haya yote yanaonesha kwamba Kristo yupo karibu. Testimonies for the Church volume ya kwanza 268 aya yake ya kwanza na ya pili. Sura ile utasoma ni sura ya 55. Anasema, nilioneshwa wakati watu wa dunia wakiwa katika machafuko makubwa, vita, kumwagwa kwa damu, ubinafsishaji, uhitaji, njaa na magonjwa vilikuwa vimejaa katika nchi. Kisha nikatazamishwa kwenye tukio. Kulionekana kuwepo kwa muda mfupi wa amani. Kulionekana kuwepo kwa muda mfupi wa amani. Tutaona leo wapendwa, wajumbe wa Mungu ambao tumekuwa tukijifunza hata kwenye somo lililopita la muungano wa makanisa. Wajumbe wa Mungu leo wanalia, wengi ambao wanalia amani, wachungaji ambao Mungu aliwaweka kuhubiri ukweli, lakini kwa sababu waliuza uaminifu wao kwa pesa, wanahubiri amani, amani, amani. Tutaona wanaitwaje. Anasema hivi, usoma Isaya 56 fungu la 10 mpaka 12, wanaitwa mbwa hao walio bubu, amani, amani. Wanahubiri habari ambazo ukweli unatuonyesha kwamba kuna tukio linakuja, mgogoro mkubwa unakuja, lakini neno la Mungu linatuambia, mjumbe wa Mungu anasema kulionekana kuwepo na muda mfupi wa amani. Vurugu hizi ambazo tunaona zinatokea katika mataifa zinaonesha kwamba muda si mrefu ulimwengu wote utaingizwa katika vurugu kama hizo tunazoziona. Ndio maana tumesoma katika ukurasa ule wa 11 Testimonies for the Church, ukurasa wa tumesoma kwenye hiyo Prophet and Kings tulio nukuu ambayo tumeisoma ya kwamba wakati upo karibu ya huzuni itakuwepo ulimwenguni kiasi mwanadamu hataweza kuiondoa. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anaondolewa ulimwenguni, na Roho wa Mungu anapoondolewa, wale malaika wanaoshikilia pepo wanapoondolewa, ulimwengu unajaa vurugu, ulimwengu unajaa fujo, ulimwengu unajaa machafuko, ukatili wa kishetani utadhihirika katika mioyo ya wale ambao walikataa rehema ya Mungu ifanye kazi katika mioyo yao na kumruhusu shetani apande mbegu. Mapepo yatafanya kazi kwa kutumia wanadamu kuleta fujo na vurugu. Anaendelea kwa kusema hivi, kwa mara nyingine nikaoneshwa watu wa duniani ambapo machafuko yalikuwa makubwa tena, shida, Vita, umwagaji wa damu pamoja na njaa na magonjwa vilitawala kila mahali. Mataifa mengine yaliingia katika vita hii na machafuko. Vita vilisababisha njaa, uhitaji ulisababisha umwagaji wa damu na magonjwa. Kisha mioyo ya watu ikajawa hofu kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu. Sikiliza, anasema mataifa mengine yaliingia katika vita na machafuko. Ndiyo maana kuna vita, machafuko, mataifa mengine. Mungu anatuita katika siku hizi kuelewa ya kwamba matukio haya yanapaswa kutuamsha, kutambua ya kwamba tunao muda mfupi wa amani, tunao muda mfupi kabla ya marejeo ya Kristo. Tunapaswa kujiandaa, kutengeneza maisha yetu, tabia zetu, maneno yetu yapatane na yale ya Kristo. Mpendwa, tunapaswa kuendelea kuhakikisha taa zetu zina mafuta, kuhakikisha tunajenga uaminifu, tunajenga uhusiano wetu binafsi na Kristo. La sivyo tutakutwa tukiwa hatutajiandaa na itakuwa ni huzuni kwetu. Sikia mpendwa, katika hicho kitabu tumesoma ya kwamba uhitaji na vita vilisababisha njaa. Unaona, katika vita hizo zinafanya maisha, gharama ya maisha inapanda. Na unapouliza watakwambia ni vita ya Ukraine, vita imesababisha vita. Haya yote Mungu alishayafunua. Ndiyo maana anasema watu walijawa na hofu. Isaya sura ya 24 mstari wa 17 anasema, hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Neno la Mungu linatufunulia kwamba ulimwengu, wewe unayeishi katika ulimwengu, mimi ninayeishi humo, hofu na mtego na shimo viko juu yetu. Tunaelekea katika mgogoro mkubwa huo, na sasa kanisa la Mungu linapaswa kusimama imara, kuwaelekeza watu nini cha kufanya, kuwapatia tumaini kuu la kuwaelekeza kwamba kuna tumaini. Watu wamejawa hofu, watu wamejawa hawaelewi nini kinakuja. Isaya 40 fungu la kwanza, Mungu anatuelekeza kwamba watulizeni moyo watu wangu. Watu wa Mungu tunapaswa kusimama imara kuwasaidia wale ambao hawajui nini kinakuja, kuwaelekeza kwamba tunaelekea katika mgogoro mkubwa, jaribu kubwa la imani yetu. Kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 15 mpaka 17, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata kuifanya sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Jaribu ambalo tunaelekea, unapoona migomo hiyo ya wafanyabiashara leo, nini Mungu anataka kutuelekeza hapo? Sikia, twende tusome fungu lile la 16 na 17, Ufunuo 13. Anasema maneno haya. Anasema maneno Ufunuo 13:16, anasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mikono ya watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena ya kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa awe na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Tunaenda katika mgogoro leo. Wafanyabiashara wanagoma tu, lakini muda utafika wataenda kutunga sheria hizo ambazo tumekuwa tukijifunza miaka kwa miaka, na wengi wanapoona hazitimii wanahisi ni uongo. Sawa na wanafunzi wa Kristo walihisi kwamba Yesu anawatania, lakini mgogoro huu utaenda kutimia muda si mrefu. Watu wa Mungu ni lazima tujiandae. Sikiliza kazi ambayo Mungu anataka tuifanye, watu wa Mungu. Kitabu kinachoitwa Testimonies for the Church, sura ile ya utasoma katika ukurasa ule wa 65 aya ya pili, Testimonies for the Church, ukurasa wa 65 aya ya pili, anasema kipindi hiki ni kipindi cha giza la kiroho katika makanisa ya ulimwenguni. Ujinga na wa mambo ya kiroho umemficha Mungu wa ukweli ili asionekane. Nguvu za uovu zinazidi kuongezeka. Shetani anawadanganya watendakazi wake kwamba atafanya kazi na kuuteka ulimwengu.
Wakati kwa kiasi fulani kuna ari ya kutenda kazi ndani ya kanisa, shetani na jeshi lake wanafanya kazi kwa bidii. Makanisa yanayojiita ni ya Kikristo hayafanyi kazi ya kuuongoa ulimwengu kwa sababu wao wenyewe wamechafuliwa na ubinafsi na kiburi, na wanahitaji kuona uhitaji wa nguvu ya Mungu ndani yao kabla ya kuwaongoza wengine ili wafikie kiwango cha juu kilicho safi. Wakati Mungu anategemea kwamba kanisa, watu wa Mungu wangesimama imara, lakini tunashindwa kuongoa ulimwengu kwa sababu kanisa na lenyewe linafanana na ulimwengu. Yale ambayo ulimwengu unayapenda ndiyo ambayo kanisa linayapenda. 486 mpendwa, twende 487, kitabu iko cha Pambano Kuu. Tunapoenda kumalizia tafakari yetu fupi, Mungu anahitaji tufanye nini leo? 487 anasema mstari wa kutofautisha kati ya wanaojidai kuwa Wakristo na makafiri. Sasa haiwezekani kutofautishwa. Washiriki wa kanisa wanapenda yale ambayo ulimwengu unayapenda na wako tayari kujiunga nao, na shetani anadhamiria kuwaunganisha katika kundi moja, na kwa kufanya hivyo anaimarisha kazi yake kwa kuwaswaga wote katika safu ya umizimu. Leo mambo ambayo ulimwengu unayaona ni ya kawaida na kanisa linayaona ya kawaida, na matokeo yake kanisa halijui kinachokuja, ulimwengu haujui unachokuja. Mungu anawaita wale wajumbe ambao wana ujumbe katika siku za mwisho kusimama imara. Tunapoendelea, sikia, shetani anafanya kitu cha ajabu leo. Watu wa Mungu, ni lazima tusimame imara, ni lazima tuwe makini. Anasema Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa wa 260, ile volume ya kwanza, anasema kwa sasa shetani anatafuta kuwashikilia watu wa Mungu ili wasifanye kazi ya kusambaza ukweli, na mwishoni watakapopimwa waonekane wamepungua. Mungu atusaidie sana. Wewe ambaye ni mlinzi katika ukuta wa Sayuni, Mungu atusaidie sana. Tufanye kazi ambayo Mungu ametukabidhi, kwa sababu shetani anataka kuweka vitu vingi vitakavyotuondoa katika kazi yake, ili mwishoni tupimwe tukionekana tumepungua. Watu wa Mungu, leo Mungu anaporuhusu matukio haya ni dhahiri kwamba mgogoro ule mkubwa uko karibu, lakini Kristo yupo karibu. Mungu atusaidie ili Yesu atakaporudi tukutwe tukiwa tumejiandaa. Wajumbe wa Mungu tunaitwa kufanya kazi, anasema kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles, ukurasa ule wa 220, anasema hivi: uovu unaendelea kufikia kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa, na bado wengi wa watendakazi wanatangaza kwa sauti wakisema amani na amani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Wakati watu wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafula, kama vile radi iwakavyo, na kwa hakika hawataokolewa. Wakati watu wa Mungu, wachungaji wanalia amani na kuambia watu, endeleeni tu, muda bado, endeleeni tu kufanya kazi zenu, muda bado, msiharakishe mateso, msiharakishe taabu, muda bado. Na wengi kwa kutumaini maneno ya uongo ambayo yanatoka kwa shetani mwenyewe, wengi hawafanyi matengenezo, hawafanyi maandalizi ambayo yanahitajika. Vurugu hizo zinazotokea zinaendelea kuita sauti, zinaendelea kuwaita watu wa Mungu. Kitabu kile cha Adventist 141 kinaweka wazi ya kwamba wazazi, familia wabebe watoto wao na kujitafutia kipande fulani mashambani kwa ajili ya kuimarisha tabia zao, kujenga uhusiano wao kuwa imara na Kristo, kwa sababu mgogoro ambao unakuja mbele yetu hatutastahimili ikiwa hatutajiandaa na kusimama imara pamoja na Kristo. Anaendelea kusema mjumbe wa Mungu, Wakati watu wajumbe wakiendelea kulia amani amani, watu wa Mungu wafanye kitu gani? Anasema lakini wajumbe waaminifu wa Mungu wanapaswa kusonga mbele wakiwa imara katika kazi zao, wakiwa wamevaa vazi la mbinguni. Wanapaswa kusonga mbele bila woga, huku wakifanya kazi kwa ushindi bila kukoma katika vita yao hadi hapo kila roho wanayoweza kuifikia ipokee ujumbe wa ukweli wa wakati huu. Mungu anatuita kusonga mbele. Wewe ambaye unao ukweli kwa ajili ya wakati huu, Mungu anatuita kusonga mbele kwa ajili ya kuwasaidia watu kuelewa ya kwamba nukuu yetu ya mwisho hii nitaisoma na kuweka maneno hapo machache kwa ajili ya wito wa Mungu. Mgogoro unaokaribia, wito wa Mungu kwetu. Anasema taratibu, mgogoro unazidi kukaribia. Jua linatoa mwanga wake kwenye mawingu likizunguka kama kawaida yake, na mbingu bado zinatangaza utukufu wa Mungu. Wanadamu wanaendelea kula na kunywa, wakilima na kujenga, wakioa na kuolewa. Wafanyabiashara wanaendelea kununua na kuuza. Watu wanaendelea kupingana mmoja dhidi ya mwingine, wakigombania nafasi za juu. Wapenda anasa wanaendelea kufurika katika majumba ya starehe. Mashindano ya farasi yanaendelea kuelekea kuzimu. Msisimko ndiyo inatawala. Hata hivyo, saa ya kufungwa kwa mlango wa rehema inazidi kusogea na kila kesi inakaribia kuamuriwa milele. Shetani anaona kwamba muda wake ni mfupi. Ameweka mawakala wake kazini ili kuwadanganya wanadamu na kuwapatia kazi za kufanya hadi siku ya kufungwa kwa mlango wa rehema itakapomalizika na mlango wa rehema ukufungwa. Nilipenda kuishia hii, lakini wito wa Mungu tunasoma katika kitabu hiki ya kwamba mgogoro hii inatuonesha kwamba Kristo anakaribia, lakini inatuonesha kwamba kufungwa kwa mlango wa rehema kunakaribia, kwa sababu Roho wa Mungu anaondolewa ulimwenguni, na rehema itakapofungwa, wapenda, hakutakuwa na nafasi tena ya kuokolewa. Mungu anahitaji tufanye nini? 405 kitabu hiko cha Pambano Kuu, ndipo ambapo nitaishirizia hapo. 405 katika kitabu cha Pambano Kuu, Mungu anatuelekeza maneno haya, anasema: sasa tunaishi katika siku kuu ya upatanisho, katika huduma ya mfano, wakati kuhani mkuu alipokuwa akifanya upatanisho kwa ajili ya Israeli. Wote walitakiwa kujitesa roho zao kwa kutubu dhambi na kujinyenyekeza mbele za Bwana, ili wasije wakakatiliwa mbali kutoka miongoni mwa watu. Ili wasije kukatiliwa mbali kutoka miongoni mwa watu. Anasema kwa jinsi hiyo hiyo wote ambao wangependa majina yao kudumu kwenye kitabu, yadumu kuwemo katika kitabu cha uzima, wanapaswa kwa sasa katika siku chache zilizosalia za rehema yao kutesa roho zao mbele za Mungu kwa kuhuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli. Ni lazima kuwepo kuchunguza moyo kwa kina na kwa uaminifu. Nuru, roho ya kufurahia mambo na maneno ya kipuuzi ni lazima watu wengi wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wayatupilie mbali. Kuna vita vikali vya kupigana mbele ya wote wanaoweza kushinda mazoea maovu na wale wanaong'ang'ania kupata ushindi. Kazi ya kujitayarisha ni kazi ya mtu binafsi. Hatuokolewi katika makundi. Usafi wa kuna kujitoa kwa mmoja hakuwezi kuondoa hitaji la sifa hizi ndani ya mtu mwingine. Ingawaje mataifa yote yatapita katika hukumu mbele za Mungu, lakini atachunguza kesi ya kila mtu kwa karibu sana na kwa uchunguzi makini sana, kana kwamba hakuna mtu mwingine duniani.
Neno la Mungu linatuambia kwamba katika siku hizi za upatanisho, siku kuu ya upatanisho, katika huduma ya mfano watu walijitesa, lakini leo katika kipindi hiki kuhani wetu mkuu ambaye ameingia katika hekalu halisi, sio mfano, na ameingia kwa damu yake mwenyewe, sio damu ya ng'ombe wala ya mbuzi. Wengi bado tunaendekeza starehe, tunaendelea kupuuzia maonyo ambayo Mungu anatupatia, tunaendelea kupuuzia matukio ambayo Mungu anayatuma kutuamsha. Mungu anatuita katika siku chache zilizosalia. Tumesoma kwenye kitabu hicho ambacho nukuu ambayo tumeisoma ya kwamba ina vurugu zinazotokea zinatutangazia kwamba kuna muda mchache wa amani katika siku hizi chache zilizosalia, muda mchache uliosalia. Wale ambao wanadhani ni utani, mpendwa, muda ni mchache uliosalia, muda mchache huu uliosalia, neno la Mungu linatuambia tunapaswa kujinyenyekeza mbele za Mungu, kujichunguza mioyo, kuona ni wapi ambapo tunahitaji kufanya matengenezo, ni wapi sijatengeneza maisha yangu, ni wapi ambapo bado shetani anaweza akaweka mguu wake kunishambulia, ili wakati wa taabu usitukute tukiwa hatujajiandaa. Wale wote ambao wataendelea kujisalimisha maisha yao kwa Kristo, Mungu atasimama pamoja nao na watasimama kuwa washindi. Lakini hata washindia wale ambao watapuuzia maonyo na matukio muhimu ambayo Mungu kwa rehema zake anayaruhusu tuyaone kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia masomo ambayo yamekuwa yakitumwa katika hii channel ya The Final Warning TV, na somo hili kwa neema ya Kristo wasambazie na wengine wengi zaidi kwa ajili ya kuwaimarisha. Lakini usisahau kusubscribe ili masomo mengine ambayo yatazidi kutumwa upate taarifa. Mungu atusaidie, tumekaribia nyumbani, Kristo yu mlangoni, Kristo yupo karibu. Mungu akubariki sana, na kwa wakati mwingine tena tutakutana kwa ajili ya tafakari na kujifunza mafundisho mengi zaidi ambayo yataendelea kutuimarisha na kutujenga imara katika msingi wa kweli, mwamba ulio imara, Yesu Kristo. Mungu akubariki sana.